Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Baada ya Yanga kupangwa kundi moja na timu ya Al Hilal kutoka nchini Sudani, kumbuka mashabiki wa Yanga wanaichukulia mechi hii kama mechi ya kisasi baada ya msimu wa mwaka 2021-2022 kuweza kupoteza tiketi ya kwenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu hiyo kutoka Sudani, na kipindi hicho kocha akiwa ni huyu huyu Ibenge. Kocha mkuu wa Al Hilal ya Sudani Florent Ibenge amesema kitendo cha kupangwa kundi moja la mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kitaleta ushindani zaidi baina ya miamba hiyo. Al Hilal imepangwa katika kundi A la ligi ya mabingwa Afrika sambamba na timu za Yanga ya Tanzania, TP Mazembe ya DR Congo iliyochukua taji la mashindano hayo mara 5 na MC Alger kutokea Algeria. Akizungumza na miongoni mwa moja ya gazeti la michezo hapa nchini, Ibenge alisema Yanga ni moja ya timu nzuri na bora katika hatua hii na kitendo cha kukutana nayo ni wazi itakuwa mechi ya ushindani, huku akieleza kuna mabadiliko makubwa tofauti na ilivyokuwa mara ya mwisho walipokutana. Nikinukuu maneno yake, Florent Ibenge anasema Yanga ya sasa hivi huwezi kuiweka sawa na ile ya mara ya mwisho tuliyocheza nayo. Kuna ongezeko la wachezaji bora na wazoefu katika kila eneo. Natarajia mchezo baina yetu utakuwa mgumu sana, hivyo jambo kubwa ni maandalizi tu, alisema Ibenge. Mkongomani aliyewahi kutakiwa na Simba, Yanga kwa nyakati tofauti bila mafanikio, Ibenge aliongeza, licha ya kuzisoma vyema timu za hapa Tanzania mara kwa mara anapokuja kuweka kambi, bado haitakuwa ni rahisi kwao, huku akiweka wazi hakuna mchezaji anayepaswa kuchungwa zaidi Yanga, kwani wote ni hatari kutokana na aina ya uchezaji. Siwezi kueleza mchezaji mmoja mmoja, ila ninachotambua Yanga imekamilika kila eneo. Huwezi kucheza kwa kumwangalia huyu na yule, isipokuwa unapambana kuangalia ni jinsi gani utaweza kuwazuia kama timu wasikuletee hatari katika eneo lako la mwisho. Yanga itaanza kampeni zake katika hatua hiyo ya makundi kwa kucheza na Al Hilal Novemba 26 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku ukiwa ni mchezo wa kisasi, kwani mabingwa hao wa Tanzania waliotolewa na miamba hiyo ya Sudani msimu wa mwaka 2022-2023. Katika msimu huo wa mwaka 2022-2023, timu hizo zilikutana katika hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa Afrika kusaka tiketi ya kutinga makundi, ambapo mechi ya kwanza iliyopigwa Benjamin Mkapa Oktoba 8, 2022 zilitoka sare ya bao 1-1. Mchezo wa marudiano uliopigwa Oktoba 16, 2022 kwenye uwanja wa Al Hilal jijini Omdurman, Yanga ikachapwa bao 1-0, hivyo kutolewa kwa jumla ya mabao 2-1, na ndipo msimu huo iliangukia kombe la shirikisho barani Afrika hadi kufika fainali. Msimu huu ambao Yanga ilifika fainali ilicheza na USM Alger ya Algeria, ambapo mechi ya kwanza Dar es Salaam ilipoteza kwa bao 2-1 Mei 28, 2023, kisha marudiano ikashinda 1-0 ambayo ilikuwa ni Juni 3, 2023 na kukosa ubingwa kwa faida ya bao la ugenini. Yanga imetinga makundi ya michuano hiyo kwa mara ya pili mfululizo kwa rekodi aina yake baada ya kufuzu kwa jumla ya mabao 7-0, kwani katika mechi ya raundi ya awali iliondosha Vital'O ya Burundi kwa jumla ya mabao 10-0. Baada ya Yanga kufuzu hatua hiyo ya awali ikakutana na CBE kutoka nchini Ethiopia, ambapo mechi yake ya kwanza ikiwa ugenini ilishinda bao 1-0. Mchezo wa marudiano uliopigwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar ilishinda mabao 6-0. Kwa upande wa Al Hilal ambao ilianza pia hatua ya awali kama Yanga katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, michezo yake yote imechezwa kwenye mechi mbili tofauti, ingawa kwa sasa imeweka kambi Mauritania ambapo ndiko inashiriki ligi kuu.
Al Hilal ambayo inacheza ligi kuu ya Mauritania kutokana na changamoto za kiusalama kwao Sudani, hatua ya awali iliondosha Al Ahly Benghazi ya Libya kwa jumla ya mabao 2-1. Kisha raundi ya kwanza ikaitoa San Pedro ya Ivory Coast kwa jumla mabao 3-2. Katika ligi kuu bara, Yanga inashika nafasi ya 4 na pointi zake 12 baada ya kushinda michezo yote minne, huku kwa upande wa Al Hilal ambayo imecheza mechi 2 za ligi kuu Mauritania imeshinda pia zote ikiwa ndio vinara kwa pointi 6. Nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu na kampuni bora kabisa ya kubashiri ya PMBet. Endelea kujiunga na familia hii ya mabingwa kwa kuandika pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wafalme ambao wanaishi kifalme. Habari hii imeandaliwa na Juma Shabani, wakala mzee wa Toronto, na kusema nami Muksin Kimonje.